Lengo lililotukutanisha hapa ni kuja kufanya makubaliano rasmi na kuujulisha umma wa Watanzania kwamba Watercom, ambao ndio kampuni inayozalisha viburudisho na maji ya afya na energy drink ya Jembe, kuanzia leo wanakwenda kuwa mapartners wetu au wanakwenda kuwa sehemu ya wadhamini wa timu yetu ya KMC FC ambayo ni miongoni mwa timu kubwa hapa Tanzania zenye full package. Sasa hivi tunayo mpaka afya maji tutakuwa nayo katika timu ya KMC FC. Tuna uwanja wetu, sasa hivi hata wale wengine wanakuja wanacheza kwetu, tunafurahia. Sasa leo tuna raha kujulisha umma pia tunakwenda kuingia makubaliano na Watercom ya kuwa partners kwenye udhamini. Sasa udhamini huo utajumuisha nini na ni kwa nini ndugu zetu wamevutika kushirikiana na sisi KMC? Ndugu yetu Mohamed nimkaribishe aweze kusema. Asante.
Jioni ndugu wanahabari, Mheshimiwa Naibu Meya, kiongozi wa kampuni yetu ya afya maji safi kabisa, mjumbe wangu wa bodi Bwana Abdulaziz Chief, mwanasheria wetu halmashauri ya manispaa Kinondoni, watendaji pamoja na ndugu wananchi, mtendaji mkuu wa KMC FC na wanahabari. Habarini za saa hizi. Kiufupi, tunayo furaha kubwa sana leo kama alivyotangulia kusema naibu meya wa halmashauri ya manispaa Kinondoni kuweza kujumuika na nyie na kuingia katika moja ya timu ya wadhamini wa timu yetu ya KMC FC. Kwa kweli ni faraja kubwa sana. Tuna imani kwa mchango ambao tutakaotoa na sisi tunahakikisha tutatendea haki kwa yale yote ambayo tutakayokuwa tumekubaliana, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja na wote wana michezo. Mmekaa mmetafakari, mmeona kabisa timu ambayo inaweza ikaingia katika moja kuitangaza kampuni yenu ni timu ya KMC. Kwa hiyo na sisi tunawaahidi tutatoa ushirikiano kwa yale yote ambayo tutakakubaliana, na nina imani na biashara zenu zitakuwa vizuri sana kwa kupitia KMC. Na imani kabisa baadaye tutakaa chini na kwa kufurahia yale ambayo tutakayokuwa tumewafanyia na faida mtakazozipata baadaye, mtakubaliana na sisi kabisa kwamba tukae tena chini tufanye mambo mazuri zaidi ili mradi mambo yaende vizuri. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Meya, unaweza ukaendelea kwenye hilo. Asante sana.
Mmemsikia mwakilishi wa Watercom ndugu yangu Mohamed ambaye pia ni marketing coordinator kwa haya ambayo aliyosema, na mimi niseme tu kwa familia ya michezo, kwa namna ambavyo KMC FC inakwenda, hatuna shaka kwenye ligi ya mwaka huu sisi ndio tunakwenda kuchukua kombe, kwa sababu ya namna ambavyo tumejipanga, kuanzia wachezaji wetu tulivyonunua wachezaji wetu, tulivyofanya usajili, lakini wadhamini wetu. Sasa wadhamini wanapata Jembe energy drink, wanawapatia wachezaji wetu, na sisi ambao tuko nyuma yao tunakunywa Jembe energy drink, bado afya water, afya maji. Hatuwezi tukaacha kufanya vizuri, kwa sababu tuna kila sababu, tuna vigezo vyote, tuna uwanja wetu, si ndio? Nadhani ndio klabu tuna yenye uwanja ulioko mjini kuliko timu yoyote hapa ambayo tunamiliki wenyewe. Kwa hiyo wa familia ya michezo itarajie burudani mwaka huu, kwenye msimu huu utarajie burudani. Na sisi tunawashukuru sana Watercom kwa namna ambavyo mmejitolea. Tunaamini hii ndio dhana sahihi au tafsiri sahihi ya kusapoti serikali ya awamu ya sita. Daktari Samia amekuwa mpaka alifikia hatua kununua mpaka magoli. Hii ni kuonyesha rais wetu anapenda michezo, rais wetu anapenda ajira kupitia nyanja tofauti tofauti. Na kwenye hili tunaamini Kwa namna ambavyo mnaendelea kutusapoti, hasa sisi KMC mnapoendelea kutusapoti ndivyo tutazidi kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa niaba ya kaka yangu Songoro Mnyonge, mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni, alinipa heshima hii leo ya kusaini mkataba wa makubaliano wa udhamini huu ambao utakwenda kuleta mashirikiano kwa pamoja.